Babu we ngoja wale wamalize. Mimi si nilikwambia ngoja
Waanza kukubaliana, Combination ianze kuelewana.
waone. Babu, jana mimi ndio nimewaangalia vizuri Coast walikuja na akili ya kupunguza magoli, sio kufunguka.
Walianza kupaki basi. Ndio.
Wale wangefunguka walikuwa wanakula si chini ya saba au sita. Hizo nne hizo si zimewasaidia hizo, wamejisaidia.
Eh?
Wewe jamaa yako siku hizi anajua Kiswahili naye anaongea Kiswahili.
Nani sasa?
Djigui Diarra. Djigui Diarra anaongea Kiswahili, anamwambia wewe sogeni huko juu mwende huko. Yaani kakaa hana kazi yoyote, hata wamweke tu mwanangu yule pale.
Ah, Masalanga.
Wamweke tu Masalanga sasa hivi. Djigui Diarra asubiri mechi za kimataifa.
Au Msheli akae.
Mimi nakwambia unafika saa ngapi? Mimi nilikwambia lakini
Bwana, shoot on target jana mzee Saidi, maana stori zimenoga, lakini mchezo pia tuzungumzie kama ilivyo ada.
wewe bwana. Yaani huna cha kuongea.
Mechi ya pili, mechi ya tatu tuzungumzie.
Sasa hivi umeona Simba wanaongea? Umemwona nani anayeongea? Na ukimwona mtu anaongea kwa roho ngumu, kila mmoja sasa hivi ataanza kuiongelea Yanga.
Simba anaongea?
Hata watu wa Simba sasa hivi wataanza kuisifia Yanga.
Kuna shabiki mmoja yule Malaika anasema akili ipo Simba ila moyo upo Yanga.
Yeye ndo anasema hivyo.
Watu wanataka kusilimu.
Mimi nilikwambia na bado moyo upo Yanga.
Akili ipo Simba, moyo
Yaani utake usiitake Yanga, nilishakwambia kama maji ya kunywa. Usipoyanywa utaenda kuoga, usipooga utaenda nayo chooni kwenda kuchamba. Ndio Yanga ile.